Vyanzo vya habari mbalimbali vimeeleza kuwa waasi wa M23 wameuteka mji wenye utajiri wa madini katika jimbo la Kivu Kusini, wakianzisha tena harakati za kuelekea mji mkuu wa jimbo hilo Bukavu, na hivyo kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano waliotangaza wenyewe wiki hii. Kwa mujibu wa duru za kiusalama na kiutu zimeliambia shirika la habari la Ufaransa AFP ya kuwa mapigano makali yalizuka alfajiri ya Jumatano wakati wapiganaji wa M23 na vikosi vya Rwanda walipoteka mji wa Nyabibwe uliopo umbali wa kilomita 100 kutoka Bukavu na kilomita 70 kutoka uwanja wa ndege wa jimbo hilo. Kwa mujibu wa ripoti ambayo pia imechapishwa katika ukurasa wa DW, imebainisha kwamba kundi la M23 lilipotangaza kusitisha mapigano lilisema halina nia ya kuchukua udhibiti wa Bukavu ama maeneo mengine. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema usitishaji huo wa upande mmoja ulikuwa ni wa njama. Katika kipindi cha zaidi ya miaka 3 ya mapigano kati ya M23 na jeshi la Kongo, makubaliano kadhaa ya usitishaji wa mapigano yalitangazwa, lakini yalivunjika mara kwa mara bila kutekelezwa. Inaelezwa kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye anakanusha nchi yake kuingia mkononi ama kuiunga mkono M23, ametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda huo na kufikiwa suluhisho la amani ya kudumu. Kagame na rais mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa kilele cha Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi. Inaelezwa kwamba wakati hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umesema kuwa mapigano kati ya mji wa Goma yamesababisha mauaji ya takriban watu 2900. Naibu mkuu wa kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini Kongo, MONUSCO, Vivian Van de Perre alisema Jumatano kuwa miili 2000 tayari imeshapatikana katika mitaa ya Goma na miili mingine 900 bado imebaki kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti katika hospitali za Goma na kwamba idadi hiyo inaweza kuongezeka. Mimi naitumika Ndaba na hizi ni ripoti juu ya kile kinachoendelea huko nchini Kongo.